South Africa ni kama umoja wao wasanii wa South Africa na Tanzania unazidi kukua day after day. Hii ni mara baada ya kuona wasanii wetu Tanzania wengi wamefanya kazi na wasanii wa South Africa na kazi zimefanya vizuri sana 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 sana. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii wa Tanzania ambao wamefanya kazi au niseme kolabo na wasanii wa South Africa, na mpaka sasa hivi baadhi ya kolabo zao zinazungumziwa. Kwa mfano, kolabo ya Harmonize na Nkosazana Daughter, anaitwa Nkosazana Daughter, Single Again remix. Lakini this time around Harmonize anataka kutuletea kolabo na Ciza. Yes, huyu ni msanii kutoka South Africa ambaye anafanya vizuri sana na ngoma yake inaitwa Isaka. Ningekuwa naweza kuimba ningeimba, ila ukiandika tu Ciza alafu Isaka utaisikiliza pale, utajua kabisa umewahi kuisikia. Karibu sana sana sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry, yes, mimi Binto Jerry. Niko hapa kukujuza mamoja, mawili, matatu, manne ambayo yanaendelea kwenye upande mzima wa entertainment. So Ciza anaweza akawa ni msanii ambaye Harmonize akaja kutuletea kolabo na yeye hivi karibuni. Ciza, ngoma yake ya Isaka au 6 AM amewashirikisha Jazz Works pamoja na huyu anaitwa Thukuthela. Yes, hii ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana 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 sana. Sasa Harmonize sijui watafanya remix au watakuja na goma lao wenyewe, I don't know, lakini namwamini sana Harmonize kwenye haya mambo ya kolabo, huwa hatuangushi kabisa. Yani Harmonize kwenye makolabo kolabo huwa anatubeba sana kama taifa. Lakini pia hii inakuja mara baada ya kutuonyesha kwamba yuko studio na vocalist, na kama una kumbukumbu nzuri kwa kipindi ambacho alituonyesha yuko na vocalist studio, huenda sasa hivi kolabo yao ikawa imekamilika tayari. So ni issue kubwa sana ambayo Harmonize anatutease kwamba huenda akaja na kolabo hiyo na Ciza. Ciza ni msanii mkubwa kwa South Africa. As we talking, ngoma yake hii imetoka miezi 6 iliyopita na YouTube ina views milioni 29, yani watu milioni 29 nikiwemo mimi tumeitazama kupitia YouTube. So yeah, it's very good for him na career yake, kwa sababu South Africa tumeona wasanii wa Bongo hasa mamugo wetu Diamondplatnumz, yeye mwenyewe Harmonize, Alikiba sidhani kama amewahi kufanya kazi na msanii wa South Africa. Rayvanny pia I'm not sure. Rayvanny Maphorisa amefanya naye, DJ Maphorisa back in days, so amewahi kufanya naye. Lakini pia kolabo za South Africa huwa zinasaidia sana kupush. Hata Nigeria washalijua hilo, ndio maana wanafanya sana kolabo na wa South Africa. Anyways, uko tayari kwa ngoma ya Ciza na Harmonize? If you're ready, then you know where to say yes, I'm ready. Drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Good luck, Harmonize.